Karibu sana Fikra Chanya. Hapa ndipo unapojifunza mbinu na siri zinazokusaidia kuishi maisha yenye mafanikio makubwa. Leo nataka nikuulize swali moja la moja kwa moja. Ni mara ngapi umejiwekea malengo, lakini mwishowe ukaishia kuyaacha njiani? Umejisikia kama vile nguvu zote zimetoweka? Usijali, kwa sababu kuna njia rahisi kabisa ya kuhakikisha malengo yako hayabaki tu kwenye karatasi, bali unayafanikisha kwa uhakika. Na katika video hii nitakushirikisha mbinu tano za kitaalamu zinazotumiwa na watu wakubwa duniani kuhakikisha kila lengo linafanikiwa. Lakini kumbuka, mbinu ya tano ndio inabeba siri ya kufanikisha ndoto zako hata kama zote zingine zitashindikana. Kwa hiyo, hakikisha unakaa mpaka mwisho. 1. Kuwa na lengo lililo wazi na maalum. Malengo mengi yanashindikana kwa sababu hatuyabainishi ipasavyo. Kusema tu nataka kuwa na maisha mazuri si lengo. Hilo ni ndoto tu. Lengo ni kitu kinachopimwa na chenye muda maalum. Mfano, nataka kuokoa milioni 5 ndani ya miezi 6. Kadri unavyokuwa maalum, ndivyo ubongo wako unavyopata ramani sahihi ya kutenda. Jiulize leo, je, lengo langu ni wazi vya kutosha kiasi kwamba nikimwambia mtu anaweza kulielewa bila kuuliza maswali zaidi? 2. Lenga hatua ndogo badala ya picha kubwa. Wengi hushindwa kwa sababu wanaona lengo lote kubwa na kuogopa. Lakini mafanikio makubwa hutokana na hatua ndogo zinazojirudia. Mfano, badala ya kusema nataka kuandika kitabu, sema nitakuwa ninaandika kurasa 2 kila siku. Hatua ndogo huondoa hofu, hujenga tabia na hupeleka kwenye matokeo makubwa kwa urahisi. Fikiria mtoto anavyojifunza kutembea. Hachukui hatua kubwa mara moja, anaanza kidogo, anajikwaa, anasimama tena na hatimaye anakimbia. Vivyo hivyo na wewe. 3. Andika na onyesha lengo lako kila siku. Unapoliweka lengo lako kwenye karatasi na kuliona mara kwa mara, linaingia kwenye fahamu zako za ndani. Tafiti zimeonyesha kuwa watu wanaoandika malengo yao wako na nafasi 42 zaidi ya kufanikisha. Usiweke tu kichwani, andika, bandika ukutani au tumia daftari lako la kila siku. Kila asubuhi ulipoamka, liangalie. Kila jioni kabla ya kulala, ulipitie. Hii inakusaidia kukukumbusha ubongo wako kuwa kuna kitu muhimu cha kufanikisha. 4. Tafuta uwajibikaji. Accountability partner. Siri ya mafanikio sio tu nguvu binafsi, bali pia msaada wa nje. Watu wanaoshirikisha wengine malengo yao mara nyingi hukaa kwenye mstari kwa sababu hawataki aibu ya kushindwa. Hii ndio sababu wanariadha wana makocha, wafanyabiashara wakubwa wana bodi na wanafunzi wanakuwa na walimu. Na wewe unaweza kuwa na rafiki, ndugu au hata mtu wa mtandaoni ambaye mtawekana waziwazi. Hii ni mbinu inayokufanya usitamani kurudi nyuma kwa sababu kuna mtu anakusubiria utoe matokeo. 5. Jenga mfumo badala ya kutegemea motisha. Hii ndio siri kuu ambayo wengi hawajui. Motisha huja na kuondoka. Kuna siku utahisi kuchoka, kusikitika au kukosa hamasa. Lakini mfumo ndio hukulazimisha kufanya hata pale unapohisi hutaki. Mfumo ni kama ratiba ya kila siku, utaratibu wa kazi au mpangilio wa maisha unaokulazimisha kubaki kwenye mstari. Mfano, kama lengo lako ni afya bora, mfumo unaweza kuwa kila siku saa 12 asubuhi ninakunywa glasi 2 za maji na kufanya push-ups 20 kabla sijaanza siku. Mfumo huu unakuwa ni sehemu ya maisha yako, si kitu cha kusubiri hisia. Ndio maana watu wenye mafanikio makubwa hutegemea mifumo, sio motisha ya muda mfupi. Ulikumbuka pale mwanzoni nilipokuuliza ni mara ngapi uliweka malengo na ukaishia kuyaacha njiani? Sasa unajua kwa nini. Si kwa sababu huna uwezo, bali ni kwa sababu hukutumia mbinu sahihi. Kwa kuwa sasa unajua mbinu hizi tano, uwe wazi, chukua hatua ndogo, andika na onyesha karatasi kila siku, tafuta uwajibikaji na jenga mfumo, hakika ni anguko haitakuwa ya kushinda mikononi mwako. Sasa, chukua kalamu na karatasi. Andika lengo moja ambalo umekuwa ukilihofia, kisha lipitie kwa hatua hizi tano. Kisha andika kwenye comment hapo chini ni lengo gani hilo ili tuweze kushirikiana na kukuunga mkono kwenye safari yako. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Fikra Chanya kwa sababu kila wiki tunakuletea mbinu mpya zitakazokusaidia kufanikisha ndoto zako.
Kumbuka, ndoto zako zina thamani na wewe una nguvu ya kuzitimiza. Safari yako imeanza sasa hivi, usiicheleweshe tena.